Nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga Juma Abdul ambaye amezungumzia ishu ya kuweza kumpa nani ambaye apatiwe kitambaa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na exclusive kabisa kutoka kwa Juma Abdul ambaye amefunguka kuhusiana na hilo ama kuhusiana na swala ambalo kwa sasa litachukua nafasi ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kumpata nahodha ambaye atakuwa akikiongoza kikosi hicho kwa mechi ambazo timu hiyo itakuwa ikizicheza, lakini pia kwa muda ambao atakuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Ikumbukwe kwamba Yanga aliyekuwa nahodha wao Ibrahim Ajibu hayupo kwa sasa, kwa hiyo Juma Abdul alikuwa akikivaa kitambaa hicho cha unahodha akiwa ni nahodha msaidizi baada ya Ibrahim Ajibu kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Ni jambo gani sasa ambalo Juma Abdul amelizungumza? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, lakini pia nikukumbusha ubonyeze alama ya kengele ili wewe unaweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na popote pale ambapo utakuwepo. Ukishabonyeza kengele, maanake ni kwamba utakuwa unatumiwa ujumbe mfupi kupitia kifaa chako ambacho utakuwa unakitumia, kwa maana kwamba tunapoweka taarifa tu basi utataarifiwa kwamba tayari kuna kitu kipya ambacho kimechapishwa. Unasubiria nini sasa? Ruksa kuweza kumkaribisha na mwingine pia aweze kufahamu taarifa mbalimbali. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nimesheheni taarifa mbalimbali pamoja na ripoti za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya soka ya Yanga mpaka sasa hivi tunavyozungumza ipo kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba inampata nahodha ama inampata kapteni ambaye atakuwa akikiongoza kikosi hicho chenye mitaa chenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Nahodha msaidizi wa klabu hiyo Juma Abdul amefunguka na kuzungumzia kuhusiana na nahodha wa timu ya Yanga. Amesema kuwa bado hajaona nyota mwingine kwenye uwezo ambao wa kuweza kukivaa kitambaa cha unahodha kilichokuwa kikivaliwa na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye kwa sasa tunazungumza story nyingine kabisa, yuko ndani ya klabu ya soka ya Simba ambayo imeweza kumrejesha tena huko. Juma Abdul anasema kwamba Yondani alipokwa kitambaa ama alipokunywa kitambaa cha unahodha na kocha mkuu Mwinyi Zahera na kumpa kitambaa hicho Ibrahim Ajibu ambaye ameondoka kwa sasa. Anasema hivi, kwa sasa bado ni ngumu kuweza kumpata mchezaji mwenye uwezo kama Yondani, hivyo anastahili kurejeshewa kitambaa chake. Sikiliza kwa makini. Anasema kuwa kwa sasa bado ni ngumu kumpata mchezaji mwenye uwezo kama Yondani, hivyo anastahili kurejeshewa kitambaa chake, kwa maana kwamba Yondani sasa arejeshewe kitambaa cha unahodha. Wacha nimnukuu tena, anazidi kuendelea kwa kusema kwamba tupo wachezaji wengi ndani ya Yanga, ila mchezaji ambaye yupo tofauti na anastahili kuwa nahodha ni Kevin Patrick Yondani pekee. Juma anaendelea kusema wachezaji wote tunamkubali na tumemwambia anaweza kurejea kwenye uongozi, nami pia nimekuwa nikimsisitiza ama nimekuwa nikimsisitizia kwamba anastahili kuwa nahodha, hilo analitambua, hivyo ni swala la muda tu, amezungumza nahodha huyo msaidizi, namzungumzia Juma Abdul ambaye alikuwa akiendelea kukivaa kitambaa hicho. Kwa hiyo sasa kinarejea kwa nahodha wa zamani ambaye aliwahi kunyang'anywa ama alipokonywa kitambaa hicho na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hata kabla ya kufanya mapendekezo tayari wachezaji wenyewe wanakubali kwenye kile ambacho Yondani amekuwa akikifanya. Anaonekana ni kiongozi mzuri, lakini pia anaweza kuiongoza timu, lakini pia anaifahamu timu. Naweza kusema kwa muda ambao ameendelea kudumu ndani ya kikosi cha Yanga na hajawahi kupoteza nafasi yake ama kuweza kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ana kila sababu za kuendelea kuwa nahodha kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na Kevin Patrick Yondani kuweza kurejeshewa kitambaa chake cha unahodha ama kuwa nahodha wa timu hiyo baada ya kipindi cha muda mfupi kilichopita kuweza kunyang'anywa, lakini pia amedumu na Yanga kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo anafahamu, naweza kusema kwamba kila kitu ndani ya timu hiyo. Maoni yako mimi nitayapitia then nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mkaribishe mwingine pia, mwambie ajiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinamfikia popote pale ambapo atakuwepo. Alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe unapatiwa ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kunifuatilia na wanazidi kuniamini. Tukutane tena wakati mwingine.